Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia amtaja Nyerere uwekezaji rasilimali watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mashirika yatakayofutwa hadharani mwezi ujao. Tipa yakabidhi gawio la bilioni 2.5. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. TANESCO yapaisha mapato, yajizatiti mita janja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali hatuuzi hatubinafsishi bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Vituo vya petroli vyatoa tumaini uhaba wa mafuta. Habari katika ukurasa wa 4. JKCI kuanza kuzibua mishipa ya nguvu za kiume. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aita wawekezaji viwanda vya mbolea. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana aonya madiwani sheria zinazoumiza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiama vigogo wa mashirika watakiwa kujiandaa kwa mabadiliko, tathmini ya iva. Mchecho agusia masharti mapya kwa watendaji wa bodi. Tipa ya ahidi ufanisi zaidi, yatoa gawio lake kwa serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vipanga wa sayansi kula ufadhili wa Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana acheni kutunga sheria za kukera watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 25. Gharama za fidia kesi ya bandari sasa kala moto. Habari katika ukurasa wa 5. Jela miaka 13 kwa kumkata mke viganja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yaweka rekodi faida yake ikifika shilingi bilioni 109. Habari katika ukurasa wa pili. Kina Mdee walidharau wito wa kamati kuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Jarida la afya, una matatizo ya nguvu za kiume, huduma kuzibua mirija kuanza kutolewa nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kinana ajibu mapigo sakata la bandari, asema Rais Samia hawezi kuiuza, aweka wazi dhamira yake, asisitiza wanafanya mageuzi kwa nia nzuri kuongeza ufanisi. Habari katika ukurasa wa 4. Habari njema kwa wanaume wenye jogoo lisilowika. Habari katika ukurasa wa 4. TANESCO yaanika mafanikio 2021 2022. Habari katika ukurasa wa 10. Vifo vya wajawazito vyadhibitiwa Rungwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mataifa 30 kushiriki maonesho ya wakulima Nane Nane. Habari katika ukurasa wa pili. Uhaba wa damu waitesa hospitali ya Bombo. Habari katika ukurasa wa 3. Wahamiaji zaidi ya 900 wafa maji Tunisia. Habari katika ukurasa wa 19. Makala Samia azidi kuipaisha Tanzania kimataifa, aleta marais 6 nchini. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni JKCI kutibu tatizo la nguvu za kiume, yaamua kutoa matibabu ya kibingwa, wataalamu wasema tatizo liko katika mishipa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Jela inakuita usipomsomesha mtoto, bilioni 6.7 za tengwa ufadhili wa Samia. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika TMA yatoa tahadhari ya upepo mkali mikoa 11.
Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi kina Mdee, mjumbe bodi ya Chadema adai korti hawajui wabunge 17. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TANESCO mita janja za umeme bioni kutumika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Bayern Munich yathibitisha Mane kujiunga na Al Nassr. Habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, bilioni 31 kuboresha miundombinu uwanja wa Benjamin Mkapa. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yajitosa kutetea waendesha bodaboda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bwawa la Nyerere kuleta mageuzi upatikanaji wa umeme. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ahamasisha uwekezaji viwanda. Habari katika ukurasa wa 3. Tipa yaikabidhi serikali gawio la bilioni 2.5. Uhuru limeandika serikali ipo makini kulinda maslahi ya wananchi. Msigwa. TAPSOA yasisitiza mafuta yako nchi nzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wahukumiwa kifungo cha maisha kwa ubakaji watoto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kimbunga cha Samia cha kumba wapinzani, utekelezaji wa miradi ya maendeleo wazima propaganda chafu, vipaumbele 6 ndani ya ilani ya uchaguzi vyakamilishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wenye vituo vya mafuta wasema yapo ya kutosha, wawaonya wanaoficha, wawatoa hofu wananchi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika BOT yaichachamalia mikopo kausha damu. Habari katika ukurasa wa pili. AFED yasema hakuna mgogoro Tanga Cement. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Kibu gari limewaka Simba. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aipongeza BMF, asema ubunifu unaakisi ndoto ya hayati Mkapa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika afya yajivunia kumaliza ugonjwa wa vikope, mkazi wa Kitope auawa kwa kuhusishwa na wizi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri ahimiza viwango ujenzi nyumba za Mombasa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Kinana, Rais Samia auze bandari kwa shida gani? Uturuki China kuimarisha uhusiano. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa atangaza fursa za kiuchumi, ashiriki jukwaa la uchumi, awaita wawekezaji wa viwanda vya mbolea, ashiriki ufunguzi wa jukwaa la uchumi nchini Urusi. Habari katika ukurasa wa 4. Mafuta yako ya kutosha, TAPSOA yaipongeza serikali kuongeza muda wa kupakia mafuta. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia ateta na makamu wa rais wa Zambia, Waislamu wamjie juu God bless Lema, walaani kauli yake. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri mkuu Burundi atembelea bandari da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mtihani uko hapa, mastraika wampagawisha Robertinho, Kibwa tupia tena. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Day ni Simba versus Power Dynamo Jumapili Agosti 6 kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika CAF yaipa Yanga siku 3, Mkamerun awashtua wavuta mashine nyingine, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu za Morrison kucheza mchangani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Ajibu aibukia kwa Zahera, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida Day masurprise na mfua, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika namba 10 ya zua balaa Manchester United kirafiki Julai 30, Man United versus Dortmund, mchezo unapigwa saa 10 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mayele atua Misri kifalme, apishana airport na striker mpya Yanga, ni yule mbadala wake atakayevaa jezi namba 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Max yazua balaa kambini Yanga Sports Club, Robertinho afunga hesabu Uturuki, Simba Sports Club washusha kipigo Kibudi ang'aa. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa mara ya kwanza Luis ajapiza Simba atupa kombora Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.